Hii ni PPTV habari.
Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amefaradhisha swala kwa Waislamu wote wa kiume na wa kike. Kwa hiyo usipotekeleza ibada ya swala, Mwenyezi Mungu atakuadhibu hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Ama tuangalie adhabu anazozipata mtu asiyetekeleza swala tano. Waruya an nabii alayhi salatu wassalam annahu qala, imesimuliwa kuwa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, hakika yake alisema, man tahawunu bisalati, mwenye kupuuzia swala, ma'al jamaat, pamoja na jamaa, akabahu Allahu ta'ala, atamwadhibu Mwenyezi Mungu mtukufu, bithani ashara balia, kwa mabalaa 12. Thalathu fi dunya, ama matatu katika dunia, wa thalathu inda almaut, na matatu wakati wa kufa kwake, wa thalatha yaumi alqiyama, na matatu siku ya Kiyama. Ama thalathu lati fi dunya, ama matatu ambayo ataadhibiwa hapa duniani. Ula, adhabu ya kwanza, yarfa'u Allahu barakati min kasbihi wa rizqihi, atamuondoshea Mwenyezi Mungu baraka ya chumo lake na riziki yake. Wewe kama ni tariki swala, hautaki kutekeleza swala, Mwenyezi Mungu ataondoa baraka ya chumo lako na riziki yako itaondolewa baraka na riziki yako itaondolewa baraka.
Tumefanya kitu ambacho kidogo ni adhimu kwetu. Tumejenga msingi kwa ajili ya dispensari yetu, na hapa tulipo, kesho kunako majaliwa Jumamosi, ule msingi tutaufunika kwa ajili ya kuweka uimara, ambako tunatarajia sasa baada ya hapo tutaanza kuangalia michango ya waumini angalau tuanze kuinua jengo lile lifika mahali ambapo tunatarajia liwe zuri na baadaye litoe huduma kwa wananchi. Na washukuru sana ndugu zetu ambao sio Waislamu, na wote wametuhudumia na wametupa michango yao, nikianza na watu wote wanaotoka kwenye halmashauri yetu ambao sio Waislamu, wananchi wa kawaida katika halmashauri yetu na wengine ambao sitaweza kuwataja kwa majina, wote tunawashukuru sana na Allah wajalia afya na riziki zao zilizo nzuri. Mwisho kabisa nimshukuru sana shehe wetu Kwezi kwa jinsi anavyojitolea, na Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, na tumuombee kwa mufti wetu kwamba sasa ni wakati wa kumuidhinisha kuwa sasa shehe wa mkoa. Hii kaimu sasa ifika mahala ambako ikifika miezi 6 basi huyu nadhani kwetu sisi anatufaa. Mwisho kabisa niwashukuru viongozi wangu wenzangu wa BAKWATA, wajumbe wangu na shehe wetu wa wilaya kwa juhudi zao ambazo tumeshirikiana nao pamoja mpaka tukafanikisha maulidi hii.
Kwa niaba ya halmashauri ya BAKWATA wa wilaya ya Maswa, tukianza na shekhe wetu wa wilaya Shekhe Isa Eliasa, mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA wilaya kaka yangu Adamu Harun Noti, wajumbe wa halmashauri ya BAKWATA wilaya, baraza la mashehe wilaya, waumini wa Masjidi Touba na waumini wa misikiti ya kata zote za wilaya ya Maswa, Malampaka, Jijabilishi, Lalago, Zebea, Sangamorugesha, Mwasai, Masanwa na maeneo yote ambayo kwa ujumla wake nimeyataja na mengine sijayataja, waliohudhuria katika maulidi hii iliyofanyika tarehe 20 mwezi wa 10 2023. Niwashukuru wote kama katibu wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA wilaya ya Maswa, na kipekee sana niwaombe Waislamu wa mkoa wa Simiyu kupitia shekhe wetu kaimu shekhe wa mkoa wa Simiyu ambaye pia ndiye kadhi wa mkoa wa Simiyu.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie afya, siha ya kiwiliwili, aendelee kufanya kazi zake kama anavyofanya za kuunganisha Uislamu katika mkoa wa Simiyu. Na niombe kwa umoja ule ulioonyeshwa Maswa wiki iliyopita, hiyo iwe ni chachu ya kutuunganisha Waislamu wote wa wilaya ya Maswa kwa